Katika maandalizi ya kongamano hili na kuwakusanya hawa tegemeo la umma ili waweze kukusanyika katika nyumba hii kwa minajili ya ukumbusho ambao umeandaliwa. Mimi nimeandaliwa mada inayosema vijana ndiyo chimbuko au tegemeo la mabadiliko. Mwanzoni nilifikiria mada hii ambaye nimepewa kweli itakuwa na kile ambacho kinaweza kuzungumzwa, lakini nimekuta ni mada pana sana. Kuna waandishi wameandika kwenye mada hii kwa misemo tofauti, lakini maana yake moja. Kuna wale wamesema ashababu masdaru taghyir, ujana ndio chimbuko la mabadiliko yote yanayopatikana. Kuna wengine walisema katika vitabu vyao ashabab sunnau taghyir, vijana ndio wanayeunda mabadiliko. Kuna wengine wameandika wakasema dauru shababi fi amaliyati taghyiri almujtamai, mchango wa vijana katika tendo la mabadiliko ya jamii, kwamba vijana ndio wana mchango mkubwa kwenye mabadiliko yote ya jamii yanayopatikana. Kuna wengine wakaandika kwa ulizo, yani kitabu kinakuja kwa sura ya ulizo, arihanu ala shababi muqamaratun am darura, hivi kutegemea kwamba mabadiliko yataletwa na vijana ni kubahatisha au ndio uhakika wenyewe? Lakini ukweli vijana ndio wanaunda mabadiliko, vijana ndio wanaunda mabadiliko. Nikasema mimi kullu hadhihi alalfaz wa hadhihi alibarat anawin tasubu fi ma'nan wahid. Hizi haya matamko yote ambayo tumesikia zote ni unwani, lakini zote zinaleta maana hii moja. Ni gani hiyo maana? Wa huwa inayatu lislami bimarhalati shabab wa annaha almarhalatu alaktharu mas'uliya fi lumma. Hizi maana zote zinatuletea maana moja ya kwamba Uislamu ulijihimiza sana na ujana na kuonyesha kwamba ujana ndiyo marhala, ndiyo wakati wenye majukumu mengi kwenye umri wa mwanadamu, ndio umri au wakati wenye majukumu mengi kwenye umri wa mwanadamu, kiasi ambacho mtu akijitahidi kuulinda ujana wake, uzee wake unakuwa vizuri. Ujana, ndugu zangu, na hasa vijana wetu ambao tuko pamoja hapa, ni jambo kubwa sana katika maisha ya mwanadamu, na ujana ndio unabeba sifa zote za mabadiliko katika maisha. Umri wa mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliugawa kwenye marahila mukhtalifa, kwenye vipengele mbalimbali, minatufulati, kuanzia kwenye utoto, kisha mpaka mtu Mwenyezi Mungu anamleta ila marhalati tamyiz, anakuja kwenye wakati wa mtu kuelewa kinacho anachoambiwa, kisha anafikia kuwa baligh, kisha anafikia kwenye ujana, na baadaye anakwenda anauaga ujana hadi kwenye uzee.
kisha anakwenda kwenye ukongwe wa kumalizia maisha yake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyojalia umri wote wa mwanadamu huyu, alijihimiza au alihimiza sana mwanadamu kuhifadhi ujana wake, kwa sababu ndio unagawa marhala ya utoto aliyetoka na marhala ya utu uzima na uzee anaoelekea. Kwa hivyo marhala ya ujana inagawa kule kwenye ametoka na kwenye anaelekea, na ndio inamtengenezea maisha yote ya baadaye. Ili awe kijana anaandaliwa, lakini ili awe mtu mzima mwenye heshima anajiandaa mwenyewe. Ikiwa atajipuuza kwenye ujana wake na kwenye uzee wake atapuuzwa. Man hafadha Allah azza wa jalla fi sighari hafadhahu Allahu alayhi hafidhahu Allahu fi kibari. Haya maneno kama sikusahau yalisemwa na Sufyan ibn Uyayna, mtu ambaye atamuhifadhi Mwenyezi Mungu katika udogo wake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atamuhifadhi katika hali yake ya utu uzima. Ujana tumesema ndiye hali au ndiyo marhala mwanadamu anakomaa kiakili na anaweza kutekeleza majukumu yake na anathibitisha uwepo wake. Uwepo wa kijana au uwepo wa mtu anauthibitisha kwenye ujana wake, na ndio maana mabadiliko yote ya jamii yanayotakiwa yameshikia kwenye matakwa na maamuzi ya tabaka ya vijana katika jamii. Huwa wana nguvu kubwa kwenye mabadiliko yote, yakiwa ni mazuri au yakiwa ni mabaya. Kwa nini? Kwa sababu mabadiliko kila siku yanachukuliwa kwenye ile nguvu ambayo inaweza kubadili, na nguvu inaweza kubadili na ndiyo kubwa kwenye kila jamii ni vijana, kwa sababu vijana wao ni tegemeo kwa wazazi wao, ni tegemeo kwa wadogo zao ambao wako nyuma yao, na umma unashikia kwao kwa sababu ya nguvu walizozipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahum na watu tajdidi wa tatawur, na hao ndio wanakuwa mbegu ya mabadiliko na maendeleo yote ambayo yanayotakiwa kwao ili umma uweze kupiga hatua. Kwa sababu zifuatazo: vijana wanamiliki nguvu za mwili, vijana wanamiliki akili bado ikingali changa, kila wanachotaka kukisoma kwao kinawezekana. Vijana wako na himma kwenye nafsi zao ya kufikia kile chenye wanakusudia. Vijana ndio wana uwezo wa kuzalisha na kuleta mazao mengi katika jamii. Vijana ndiye ambao wanayetumiwa kwa kila kitachotakiwa watu wenye malengo wafikie malengo yao kupitia nguvu hii ya vijana, wanawatumia vijana. Na mara nyingi mnaona sehemu zote pako mabadiliko kisiasa, mabadiliko kijamii, wanayewekwa mbele kwa sababu ya kufikia malengo na watu fulani nyuma yao ni vijana, sehemu zote duniani, kwa sababu hawana mengi wanayabeba wao, ni kumbadili tu akili yake tu na nguvu zake. Ukimlevya akalewa, kila kitu atakufanyia vizuri. Kwa hivyo mabadiliko yote kwenye jamii, kwenye nchi zote yanapotakiwa, vijana ndio wanakuwa mbele. Kwa maana hiyo, vijana ndio wana nguvu ya mabadiliko, Vijana ndio wana nguvu ya kusambaza kila kitachotakiwa kusambazwa kupitia mitandao ambayo tumesoma na tumesikia, kupitia teknolojia na kupitia nguvu walizonazo vijana za kimwili na za kibusara. Kwa maana nyingine, vijana bimathabati ruhi lmujtama, wako mfano wa roho ya jamii. Ni kama mwili. Mwili una roho ambayo ndio inatuma uzima kwenye viungo vyote vya mwili, na ujana ndio unaleta uhai kwenye maisha ya jamii. Sharihatu shabab, vijana katika jamii wakiwa watakuwa sawa, huwa sababu ya kuweka sawa wadogo zao na pia kuwalazimisha wakubwa zao kuwa kwa yale wanayoyataka, ikiwa vijana watanyoka. Na ikiwa vijana wataharibiwa, basi huwa ni sababu ya kuwaharibu wadogo zao na wazazi wao au wazee wao hawatokuwa na nguvu ya kuwabadili. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitukumbusha sana na kutuhimiza sana kulinda ujana na kuhifadhi, lianna mustakbala aya ummatin min al-umam, kwa sababu mustakbali wa kila umma rahinun bishababiha, huyu mustakbal wa maendeleo au wa kuharibika unategemea vijana wa umma huyu watakuwa vipi, watakuwa kwenye sampuli ya namna pia mustakbali wao utakuwa mbaya. Walihadha fassara ba'dhum qawlahu ta'ala inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Aya Suratu Ra'd aya 11, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika Mwenyezi Mungu habadili kwa watu mambo isipokuwa wenyewe kwanza wabadili yaliyomo nafsini mwao. Katika ilmu lijtimai, wanavyuoni wa ilmu lijtimai wanapofasiri aya hii wanaipeleka kule kwenye maana hii ya ujana, wakasema maana ya aya hii, inna haqiqata at-taghyir fi al-mujtama ma amma ahamma shari'atin tu'athiru ma hamma ahamma shari'atin akthara ta'athurin wa ta'thira, yani kwamba maksudio ya uhakika wa mabadiliko kwenye aya hii ni pale haya mabadiliko yatakusanya idadi kubwa ya wale ambao ni wepesi kuathirika na ni wepesi kuwaathiri wengine, na hao ni vijana. Kila jamii, vijana ni wepesi kuathirika na kila madai yanaingia kwa watu, na ni wepesi pia kuwabadili watu kwa madai ambayo wameyashiba wao. Kwa hivyo hawa vijana wakishabadilishwa kwa madai yoyote yale ambayo yamewaingilia, kusema mtaibadili hii jamii itakuwa ni vigumu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu hatawabadili watu yale walionayo mpaka wabadili yaliyomo ndani ya nafsi zao. Bimaana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatobadili jamii zetu iwapo tutaendelea kuishi tunavyoishi na vizazi vyetu tunaviacha katika mambo walionayo pasina kufanya sababu ya kuwabadili, kwa sababu hawa vijana ndio mustakbali wetu. Tukibadilika si tukaenda misikitini kuswali, tukaenda kwenye madarasa tukasikia elimu mbalimbali, lakini vijana hawakubadilika, basi yale mazingira tunayotarajia kubadilika hayawezi kubadilika mpaka sharihatu shabab, vijana wetu nao washibe yale ambao tumepikwa kwayo, na wao wabadilike, jamii itabadilika. Na haya yako wazi kabisa kwa kuonyesha kwamba kila taifa namna linavyoendelea Kullama taqaddama ashababu, kila wanapoendelea vijana na wakawa wamepiga hatua ya maendeleo, jamii zao zinaendelea. Na kila vijana wanapokuwa wavivu na wajinga, hawakusoma, hawajihitamu na mambo ya maendeleo, ndivyo jamii zao zinarudi nyuma na zinapooza. Qala al-Ahnaf ibn Qais rahimahullah. Al-Ahnaf ibn Qais ni mmoja katika wanavyoni waliotangulia, anasema as-sududu ma'a sawad, hadhi ya mtu ni pale wakati nywele zake bado zingali nyeusi. Yaani mtu kutetea hadhi yako ili uwe na heshima ni kabla haujawa na mvi, ungali kijana, ndio unaandaa nafasi yako na cheo chako. Ukisubiri uje kupewa heshima kwa sababu umezeeka na haukuitafuta kwenye ujana wako, sawa na mujibu wa maneno haya, wewe utakuwa umepotea wala hutopata hiyo heshima, na katika uzee wako watu watakuita vile vile walivyokuita katika ujana. Kwa hivyo ukitaka kujenga uzee au kujenga hadhi yako ni lazima uijenge ukiwa na nywele nyeusi. Waqalat Hafsatu bintu Sirin, ya ma'ashara ash-shabab i'malu fa inna al-amala ma'a ash-shabab. Na huyu mwingine akatuambia, enyi vijana, mnatakiwa kufanya bidii ya kazi, tumikeni, fanyeni kazi, kwa sababu kazi zinazofaa ni zile unazozifanya ukiwa kijana. Bimaana kwamba kijana, wakati wa ujana wako ndio muda ambao Mwenyezi Mungu amekuandalia utumike, ili uweze kupata mazao kwenye siku zako za baadaye. Haya yalikuwa ni kama utangulizi wa kuonesha ujana ni kitu gani mbele ya maisha yetu na katika maisha yetu. Kwa sababu hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam i'tana bishababi inayatan faiqa, Mtume alijihimiza sana na vijana, tena kujihimiza kwa hali ya juu kabisa, akawaelekeza na akatokea kuwa wao ndio waliunda mabadiliko ya umma wa Kiislamu. Mizee mingi tu zama za Mtume walikuwa wameendelea na mila walizozikuta kwa babu zao, hawakutaka kumsikia Mtume wala kumkubali. Wazee wote walimpinga kwenye Dari Nadwa, hawakuwa wanamsikia Mtume, lakini vijana wadogo ndio walileta mabadiliko. Sharihatu shabab, vijana zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama ndio walisimama na Mtume na wakaikapa, wakawa pamoja naye na wakaelimika. Hao ndio walikuja kuleta mabadiliko na kuitetea dawa na kuizagaza na kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakabeba majukumu makubwa makubwa kwa umma wa Kiislamu, na lihali ni vijana. Sawa na muda na rukaruka. Mfano katika vijana walibeba majukumu makubwa, Usama ibn Zaid radhiyallahu ta'ala anhu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimbebesha jeshi kubwa aliongoze, na lihali ana miaka 18. Ili jeshi alilikusudia Mtume mwenyewe kuliongoza, lakini pale alipoona hatoweza kutekeleza sawa na afya ambayo aliyoihisi mwishoni mwa umri wake, alimkabidhi Usama bin Zaid ndiye aongoze jeshi la Kiislamu ambalo linatoka Madina kwenda katika nchi au miji ya Sham kukabiliana na Warumi. Hii ni ishara kwamba vijana Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwapa majukumu na alishitamu nao. Mtu wa pili katika vijana Mtume aliwapa majukumu kuonyesha kwamba vijana wakibadilika wanabadili kila kitu.
Ni Utabu ibn Usaid radhiyallahu ta'ala anhu. Huyu sahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia Makka amul Fath, akawa amechukua utawala wa Makka na kuwaondoa washirikina, shirki ikawa imekwisha Makka, na Mtume amekaa pale Makka muda uliobaki katika Ramadhani, kwa sababu aliingia mwezi wa Ramadhani tarehe 20. Baada ya Ramadhani kumalizika na siku 6 za Shawwali zimekwisha, aliona Mtume hawezi kurudi Madina, na ni hali milima ambayo imeizunguka Maka bado kuna washirikina na kuna makafiri huko, watarudisha tena ushirikina Maka. Akaandaa jeshi Mtume akatoka Maka akawafata kabila la Hawazin na Thaqif. Nani alimwacha abaki anaongoza Maka? Ni kijana asiyezidi miaka 21 ambaye anaitwa Utabu ibn Usaid radhiyallahu ta'ala anhu. Huyo ndio Mtume alimwachia majukumu abaki anaiongoza Maka, na yeye Mtume ametoka na jeshi anawafata washirikina na makafiri nje ya Maka. Hii yote ni mifano, ndugu zangu, iwaonyeshe vijana kwamba hawakuwa watu wa kufata kumbo tu ya kwamba wanashindikiza, lakini walikuwa sunnaul qarar, walikuwa wao ndio waamuaji na wenye kutengeneza mabadiliko pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qal ma ata Allahu azza wa jalla illa shababa wal khayru kulluhu fi shabab. Thumma tala qawlahu ta'ala qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim wa qawluhu innahum fityatun amanu birabbihim wa zidnahum huda wa qawluhu wa atainahu alhukma sabiya. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, huyo alipewa jina na Mtume kwamba ni turjamana, au alipewa, alikabidhiwa au alitunukiwa jina kwamba huyu ni turjamana alquran, ni mfasiri wa Quran, anaijua siri, anajua maana ya Quran ambao watu wengi walikuwa hawaelewi makusudio, lakini anaijua, pamoja kwa alikuwa ni mdogo. Na ndio maana Umar alimuingiza kwenye baraza la wazee wakati wake, vijana wengine wakawa mbali, na hata watu wakaona kwa nini Umar anatuletea kijana kati yetu na bado ni mdogo. Lakini siku aliwapa mtihani wote wakashindwa kujibu, akajibu Abdullah ibn Abbas, watu wote walielewa kwa nini Umar alimuingiza kwenye baraza la wazee. Alipomuuliza hii aya, idha jaa nasrullahi wal fath wa raita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Hii sura ilikuwa inamaanisha nini jamani? Kila mtu alijibu kwamba sura ilikuwa inamaanisha kwamba Allah anamuonesha mtume wake kwamba siku atapata ushindi wa kuingia Maka, msabihi Mungu sana. Kila mtu akisema anasema hilo, lakini alipomuuliza Abdullah ibn Abbas akasema hapana, hii aya ni dalili kwamba kifo cha mtume kimesogea, ni dalili kwamba kifo cha mtume kimekaribia. Allah alikuwa anamwashiria atapoona ushindi umepatikana na watu wamekuwa kwa dini ya Mwenyezi Mungu wanaingia kwa wingi, basi ni dalili kwamba ujumbe aliopewa na Mwenyezi Mungu ameufikisha kileleni, sasa siku zake zimekwisha. Omar akasema na sisi hatukuelewa haya zama za mtume isipokuwa kama ulivyosema. Kwa hivyo Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma anasema Allah subhanahu wa ta'ala hakumtunuku mja wake ilmu isipokuwa kwenye hali ya ujana. Yani mtu ambaye aliyesoma ilmu yake akaipata katika hali ya ujana inaganda katika akili yake na inadumu pamoja na yeye. Kisha akawasomea kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu Nabii Ibrahim alayhi salam, wakati waliulizana watu nani alivunja masanamu yao, waliambizana tulimsikia kijana anayeitwa Ibrahimu ndio akiwasema waungu wetu vibaya. Kijana, wakasema ni kijana. Kwa hiyo Nabii Ibrahim alayhi salam alisimama kama kijana kupinga yale waliokuwa nafanya watu kaumu yake ya kuabudu masanamu. Allah akawasifu vijana wa Ashabul Kahf, innahum kanu fityatun amanu birabbihim, hakika wao ni vijana, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, hao ni vijana waliomwamini Mola wao ukweli wa kuamini, na tukawazidishia muongozo, tukawapa taufik. Hidayah ya pili ni taufik, Allah akawazidishia taufiki katika kuongoka kwao. Kwa hivyo ni vijana wakasifiwa kwa sifa ya ujana, na hii ni dalili kwamba Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu aliona kwamba mtu akiwa kijana ndio anaipata bahati ya kuibeba elimu. Usipoteze muda wa ujana kwa mambo yasiyofaa, usipoteze muda wa ujana kwa mambo yasiyokuwa na faida na wewe katika dunia yako na katika akhira yako, kwa sababu umeangamia. Ukiingia kwenye mambo yasiyokuwa na faida na wewe, la fi dunia yako wala fi akhirati, katika mambo yako ya dunia hayana faida, wala katika mambo yako ya akhira hayana faida. Kumbe kijana, jikite kwenye yale mambo ambayo yatakupa faida, na usijikute unashughulikia jambo ambalo ni kupoteza muda, utakuwa umepoteza umri wako. Ujana ni masuhulia kubwa. Mwenyezi Mungu akikujalia kufikia hiyo marhala, utaulizwa kwayo mbele ya Allah. Pamoja kuwa mtu ataulizwa umri mzima, lakini ujana pia umechukuliwa katika umri wako, na ndio maana tumesomewa hapa hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema siku ya Kiyama mtu hatotoa kikanyagio chake kwenye uwanja wa hesabu mpaka aulizwe mambo mane. Katika hayo mane akasema Mtume, baada ya kutaja kwanza ambayo ni umri, kisha akasema wa shababihi fima abla. Kwanza utaulizwa umri wako uliumaliza kwenye nini? Tukimuuliza mtu, je, ujana ni katika umri? Ndiyo, ni katika umri. Kwa nini nisitosheki tuulizwe hilo moja? Uulizwe umri wako uliopotezea kwenye jambo gani, au uliumaliza kwa nini? Lakini Mtume arudi tena ahusishe kitengo katika umri ambao ni ujana, kwa sababu ndio wakati wako wa dhahabu. Pindi ulipopoteza huyo, pia umewekewa suala haswa kuhusu ujana wako uliutumia kwenye kitu gani. Wa an shababihi fima abla, hadithi ampokea Imamu At-Tirmidhi. Kwa hivyo ni wazi kwamba vijana ndiye uti wa mgongo wa kila mabadiliko ambayo umma wa Kiislamu unategemea. Ikiwa leo vijana watapumbazika kwenye jukumu lao hilo kama tulivyo leo, jambo la kusikitisha, kama tulivyo leo, vijana wetu wengi, Mwenyezi Mungu atustiri, na kusudia utatujua pale tuko kwenye vitu vyetu sisi wenyewe. Angalia vijana wa Kiislamu kwenye masomo yetu sisi Waislamu, kisha uone mustawa wa masomo namna tulivyo. Juzi nilikuwa nazungumza na direkteri wa masomo shuleni kwetu kule kwa Eclairant, Mzee Haruna ananiambia, shekhe, sijui hao watoto wetu wa Kiislamu tuwafanye nini? Mimi mwenyewe nimewasomesha text ambayo nimewaandikia iko kutablo, ujanja tu mdogo wa kubadili na kutanguliza na kurudisha. Text iko kutablo na wapa exam wanapata zero. Subhanallah. Masomo yetu percent ya wanafunzi 90% ni Waislamu, awa 10 tu labda pengine ndio si Waislamu. Billahi alaikum, ilikuwa ya masomo yawe ni mfano, lakini ni mfano kweli usiokuwa mzuri. Dalili gani? Ya kwamba sisi jamii ya Kiislamu yale majukumu tuliopewa na Allah kwamba tuyabebe, sivyo tumeyabeba, na hilo ni dalili mbaya, itapelekea sisi tufeli kwenye Mustakbali wetu, kwa sababu vijana wetu hawako vizuri. Kwa kumalizia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ili atuhimize kuchunga marhala ya ujana, ameeleza kwenye hadithi ambayo ameipokea Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ightanim khamsan qabla khams, we mwanadamu ukitaka kufaulu maisha yako, profite mambo matano, tumia mambo matano kwa wakati wake kabla haujakutwa na mambo matano mengine. Mmoja katika hayo matano Mtume alituambia tuyatumie kwa ajili ya kunusurika. Alisema shababaka kabla haramik, tumia ujana wako kabla wakati wa uzee haujafikia. Tumia ujana wako kabla wakati wa uzee haujafikia. Ukipuuzia basi elewa kwamba mustakbali wako uko hatarini, na ile heshima uliyoitaka katika utu uzima hutoipata. Kumbe tuandae heshima zetu kwenye uzee wetu tukiwa vijana, kwa sababu ya marhala tuliopewa ni marhala kubwa. Hadithi ya mwisho, kutokana na umuhimu wa ujana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia kumpa mja nafasi, daraja siku ya Kiyama kuwa chini ya kimvuli cha Allah, wakati viumbe wengine wote wanababaika kwenye uwanja wa hisabu, lakini wewe uliobahatikiwa kufika kwenye marhala shabab, kwenye umri wa ujana, kisha ukaulinda ujana wako vizuri mpaka ukatoka duniani na ule ujana wako uliuhifadhi, hiyo siku watu wanapepesuka na wanababaika, wewe umetulia. Kwenye hadithi amepokea Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kwenye Sahihi ya Bukhari na Muslim, Mtume anasema sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhill, aina saba ya watu Mungu ataweka chini ya kimvuli siku hakuna kimvuli la chake. Akasema washabun nashaa fi ibadatillah, na kijana amekomaa katika kumwabudu Mungu, bimaana ujana wake aliulinda, hakuuharibu, akauhifadhi. Kumbe tujihimize na ujana wetu na tuulinde na tuuhifadhi na tusije kuuharibu.